Wafanyakazi katika soko la Buseresere wanaoshughulika na zoezi la usafi katika soko hilo wamelalamikia kucheleweshewa malipo yao ya mshahara kwa muda wa miezi miwili na kusema kuwa
Madai yetu yani kuanzia mwezi wa 11 mpaka wa 12 ni miezi miwili hatujapata kitu chochote kile. Sisi tuna muda mrefu sana tangia mawakala mpaka leo tunashughulika kazi hii.
Sasa nikafagia kuanzia hiyo mwezi wa 10 na mwezi wa 10 na wa 11. Sasa wa 10 walitulipa tarehe 3 za mwezi wa 11, tumemaliza na wa 11 ndo wakatulipa hela ya mwezi wa 10. Tangia hapo hiyo wa 11 mpaka cha leo hatujapata hela, hatuna pa kutoa kama sisi wazee tunadai hawadupi. Mpaka sasa hivi tumefagia tena. Yule bibi afya aliona kwamba hatutaendelea kwa kutudhulumu, akawa ametusukumia tukawa wametuweka kwa wanani hawa wa hili shirika, ndio tukaingia tena kufagilia. Sasa na wenyewe hatuoni kinachoendelea,
Na mkimfuata bibi afya anawaambiaje?
haonekani kama sisi wanawake wanatuambia tunatembeza matumbo yetu mbele.
Lakini hao walioingia wanaunyanyaso sana huyo bibi afya. Unaona ametaka, na wakati tunafanya kazi tupate chetu kusudi kisaidie watoto wetu, lakini chetu hakipatikani. Baba yangu.
Na mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Buseresere Deus Msiba amekiri kuyatambua madai hayo kwa wafanyakazi hao wa usafi na kusema.
Ni kila wakati masuala haya yanatufikia. Kwa hiyo sisi kikao chetu cha kamati ya maendeleo ya kata kilikuwa kina uwezo wa kuamua hili jambo baada ya kuona kwamba kule sasa kumekuwa na uzito wa kuchelewa kuwahudumia watu hawa. Tulikuwa tunapanga kwamba sasa tulipeleke kwenye vikao vyetu vya kata ili tuangalie namna gani tunaweza tukafanya maamuzi ya kuwahudumia, tukizingatia ile kauli ya mkuu wa wilaya ya wiki moja, kwa sababu mkuu wa wilaya alipotoa ile kauli yake ya wiki moja, tuliamini kwamba itatekelezwa kwa haraka na mkurugenzi, maana na yeye aliitoa kwa kuangalia wafagiaji hawa wanaumia sana kulingana na jinsi wanavyocheleweshewa mishahara yao, maana wana watoto wanasomesha, wana mambo mengi yanayowakabili.
Godfrey Miti, diwani katika kata ya Buseresere, amesema kuwa mkuu wa wilaya Chato Butemi Msafiri alitoa takriban wiki moja kushughulikia madai hayo katika ngazi zinazohusika, huku akizungumza kuwa hapo awali malipo yalipokuwa chini ya usimamizi wa serikali ya kijiji na kata, kwa ujumla walifanya malipo hayo kwa wakati.
Tulianzisha utaratibu walau kila kijiji kihusike na swala la usafi katika vijiji vyao, kwa sababu ninavyo vijiji 7. Kwa hiyo mamlaka haya ya usafi tuliyaweka katika serikali za vijiji zihusike na kuhakikisha kwamba maeneo yanakuwa safi, kama zitatafuta mawakala, lakini wale mawakala wawe chini ya serikali za vijiji, kwa sababu vijiji ndio wanaelewa wazalisha taka, kwa sababu sisi kama halmashauri tulipitisha kwamba kila mzalisha taka awe na wajibu wa kuhakikisha kwamba usafi unafanyika, anachangia katika kuhakikisha kwamba zile takataka zinaondolewa kwa wakati. Basi tulikwenda katika mfumo huo karibu miaka 2 na tuliona na mafanikio, kwa sababu mimi kwa mfano ninaishi katika kijiji cha Buseresere ambacho ndicho kijiji kikubwa, ambacho ndicho kijiji ambacho kinazalisha takataka nyingi. Kwa hiyo nilipokuwa nikiona uchafu nilikuwa nampigia mwenyekiti wa serikali ya kijiji pamoja na mtendaji na kuwahoji ni kwa nini takataka ziko sehemu fulani, baada ya kuwa napata malalamiko. Basi tumekwenda hivyo, baadaye tunaona halmashauri iliona kwamba ni vema, ikaona labda kile sijui labda ni chanzo cha mapato, au kama sio chanzo cha mapato labda iliona kwamba sisi tunafanya vibaya, tukahisi kwamba iko tayari kwa ajili ya kutaka kutusaidia. Basi kile chanzo ikaonekana zile fedha zote ziwe zinakusanywa zinapelekwa halmashauri za wale watu wanaozalisha taka. Wako mawakala wao ambao wanazunguka kwa ajili ya kukusanya fedha na zinaingia kwenye mfuko wa halmashauri moja kwa moja. Sasa kitendo cha hizi fedha kuingia kwenye mfuko wa halmashauri moja kwa moja zinaleta changamoto kidogo, kwa sababu sisi muda wa kuwalipa hao watu ulipokuwa ukifika, wenye viti wa vijiji wanakutana na mtendaji wa kata, wanakwenda wana draw fedha na watu wanalipwa kwa wakati. Na hata kama kulikuwa kuna ucheleweshwaji basi ulikuwa sio kama wakati huu.
Kwa hiyo fedha baada ya kuwa zinaingizwa halmashauri, kwa kweli imekuwa ni changamoto. Ukiangalia hata Buseresere takataka ziko nyingi sana. Wale wanaozoa takataka ambao ni kazi ngumu sana kuzoa takataka. Mtu anapopitisha mwezi mmoja hajapata malipo yake, akafikisha hadi mwezi wa pili hajapata malipo yake, na ile kazi ni ngumu. Mimi ninaamini katika kuzoa takataka yako magonjwa mtu anaweza kayapata. Kwa hiyo mtu asipopata ujira wake, kwa kweli sisi kama viongozi inatuuma sana na inatuumiza. Wamekuwa wakija mara kwa mara kwangu hapa wakilalamika hawajapata fedha zao, wamekuwa wakilalamika, na mimi najaribu kuwauliza mabwana afya, nimeuliza viongozi wangu, wanasema fedha, mara mifumo haijakaa vizuri, mara fedha za kuwalipa hazijatosha. Lakini sasa kwa sababu waliamua kuchukua lile jukumu, ilikuwa ni wajibu wao kuhakikisha kwamba hao watu wanalipwa hata kupitia vyanzo vingine, kwa sababu tayari wanafanya kazi na kile chanzo waliona kwamba kinafaa kuingia kwenye halmashauri, basi wajibu wao ulikuwa ni kutekeleza, maeneo yetu yanakuwa ni safi. Jitihada ambazo tumezifanya baada ya kuwa tunavutana sana na bibi afya wa kata ya Buseresere, bwana afya wa wilaya ya Chato, mkurugenzi kuhusiana na kuwalipa, jambo hili sisi kama viongozi au kama wadau waliamua kumwambia mkuu wetu wa wilaya moja kwa moja, na hili lilifanyika kwenye mkutano wa hadhara uliofanyika Mapinduzi, kwa sababu ilikuwa ni kero na changamoto kubwa kwa watu. Kwa hiyo mkuu wa wilaya alielekeza kwamba hawa watu walipwe kwa wakati, na alitoa wiki moja, na mpaka sasa wiki imesha kwisha, kwamba kama halmashauri imeshindwa kutekeleza kuwalipa hawa watu, basi huu utaratibu iurudishe kwenye serikali ya kijiji ili iendelee na utaratibu wao kama zilivyokuwa zinaendelea. Mimi nafikiri kwenye swala la mikataba, kwa sababu hawakunihusisha, sijajua kwanza mikataba ile alifunga kati ya nani na nani, kwa sababu mikataba unakuta baadhi ya watu hawajui kama madiwani tunayo nguvu ya kuweza kuwasaidia na kuwatetea. Wanapokutana na changamoto ndio wanatuletea, lakini pale wanapokwenda kufunga mikataba huwa hawataki kutuhusisha. Kwa hiyo sisi tulianzia pale kwenye mgogoro, baada ya kuona kwamba kuna mgogoro kati ya wafanya usafi na halmashauri. Kwa hiyo lile jambo liko kwa mkuu wa wilaya na ametoa maelekezo ndani ya wiki moja hao watu wao wamelipwa, na mpaka sasa kama hawajalipwa kwa sababu hawajaniletea malalamiko mpaka sasa hivi, na kama malalamiko yapo basi ni kutekeleza lile agizo la mkuu wetu wa wilaya ambaye alisema kwamba kama wameshindwa basi kile chanzo kirudi kwenye utaratibu ule wa zamani. Serikali za vijiji walipokuwa wakishindwa kulipa kutokana na zile takataka, walikuwa wanaangalia kwenye vyanzo vyao vingine, basi wanahakikisha wanawalipa fedha ili usafi uendelee, kwa sababu ninachokiamini kutokana na mvua zinazonyesha hizi, huenda magonjwa yale ya milipuko yanaweza kujitokeza, kipindupindu na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na uchafu. Kwa hiyo mimi nisingependa tufikie mpaka kwenye milipuko ya magonjwa. Sisi kama tunaosimamia maendeleo ya kata ya Buseresere tunaomba kila mmoja atekeleze wajibu wake ili kuhakikisha kwamba Buseresere inakuwa safi na salama. Safi na salama ni kuhakikisha kwamba maeneo yote yanakuwa yako safi.
Mashuhuda katika soko hilo ambao pia ni wafanyabiashara ndani ya soko hilo wamezungumzia sakata la kucheleweshwa mishahara kwa wafanyakazi hao na kusema kuwa.
Kwa kweli kero ya wafanyakazi wanaozoa matakataka wana shida sana. Wanafanya kazi kwa mazingira magumu, isitosha walipwi hata hela yao, na wanapolalamika wanatishiwa. Kwa hiyo naomba muwasaidie viongozi walioko pembeni wanaowasimamia hao mabwana.
Madai ya wao akina mama tunayatambua, inafikia hatua mpaka wanagoma kwa sababu hela zao hawapati. Halafu muda mwingine kazi wanaifanya kwa mazingira magumu, vitendea kazi hawana, hawana gloves, hawana gambuti, kazi wanaifanya kwa mazingira magumu. Na ni kweli hii imeshakuwa kero, si mkurugenzi ndio anayefanya hivi, si ni viongozi wa huku chini, hatujajua ni nini kinachosababisha mpaka hawa watu wanakosa haki zao.
Nikiripoti kutoka katika soko la Buseresere wilayani Chato, mimi ni Kasmir Mbasa, Geita TV.